Lakini naona kuna namna ambavyo Simba waliingia kwenye trap yao kipindi cha kwanza na wenyewe walikuwa wanacheza katikati. Kulikuwa kuna nafasi nyingi sana kwenye wings pembeni. Na full back yule Noma alikuwa anakimbia, sema midfield za Simba zilikuwa slow ku switch. Lakini kipindi cha pili naona mwalimu amebadilika kwa sababu Simba wamekuja wanapiga pasi za haraka. Ukipiga pasi za haraka unaua zile defensive line yao, ambacho ilikuwa ni kitu kizuri. Walitengeneza nafasi moja nzuri, bahati mbaya Ateba kufunga. Lakini JKT wamekuwa na game nzuri isipokuwa mwisho nafikiri maamuzi ambayo yakuwa mazuri ya beki wao yamewagharimu Simba wakapata penalty na wakaondoka na point 3.
Tunafahamu wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga lakini pia napenda mpira.
Kipi wa Yanga?
Kwa hiyo mechi nyingi za Simba huwa nakuja kuangalia. Nafikiri sijui kama na mechi ambayo nimekosa hapa na mechi za Yanga.
Ulitamani pengine kuona matokeo tofauti na haya?
Wangetoka draw ni faida kwa Yanga sababu tunashindana. Yes.
E bana, Manchester yako design kama haikupi furaha sasa hivi.
Manchester sasa hivi tumesolve tatizo la mwalimu lakini hatuna quality player. Kwa hiyo kama mwalimu atapata kununua wachezaji wazuri, unaweza kuona mechi kama 4 ambazo tumecheza hatujazidiwa lakini hatupati matokeo. Mechi ya juzi na Bournemouth tumetengeneza karibu nafasi 8 lakini hatukuwa clinical. Alafu tumetoa magoli marahisi, bado tunafungwa sana set pieces magoli 11. Maamuzi mabaya ya beki alisababisha jamaa akapata penalty tukafunga goli la pili. Mechi ikawa imeshakufa. Tukaenda tukapigwa counter tukafungwa 3. Lakini mwalimu mzuri sema hatuna Man U sasa hivi haina quality player.
Unaiona Manchester ikinyanyuka tena?
Kama atafanya usajili wa quality player inaweza. Yes.
Shukrani.